Biashara inakufa peupe. Sawa sawa. Ninachosema ni hivi, Mama nielewe. Unapokwenda kwenye mambo yako, iache damu yangu hapa. Umri aliofikia mwanangu ni umri wa kucheza. Anaweza kucheza hata wewe usipokuwepo. Najua nyinyi wamama tukigombana kidogo tu unakimbilia kutangu unaonyesha kwa mtoto. Sitaki mazungumzo. Maemeka, jua biashara yako, nijue biashara yangu. Natoka nikirudi hapa. Sitaki hiyo kitu.
Sawa, mimi niko jikoni nashughulika.
Sipendi yanayotokea ila bado kidogo.
Na mtumishi, Bwana asifiwe.
Naam, Amina, habari ya uzima?
Salama bwana, naendelea.
Njema, vipi na wewe hali?
Ah, nashukuru.
Naam.
Sasa nimekupigia simu, kuna jambo kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, unamkumbuka yule mama anaitwa Mama Emeka?
Ya, ndio, namkumbuka.
Unamkumbuka eh?
Yes, namkumbuka Mama Emeka.
Okay, Mama Emeka bwana, naona kama leo nimewewa tumtembelee kidogo.
Ndio. Okay.
Twende tumtembelee.
Nadhani ni jambo jema sana. Na umewaza kitu kizuri sana.
Ya, huu ni mwezi wa familia.
Yes.
Tumefika?
Ya, nyumba yake ni hapa.
Ah, okay.
Hodi hapa.
Karibuni.
Hodi hodi.
Karibuni wachungaji.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe Mama Emeka.
Amina, habari ya hapo?
Amina, amina. Karibuni wachungaji.
Haya, asante sana.
Haya,
Karibuni watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Oh, haleluya.
mnaendeleaje lakini?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mko salama?
Tuko salama na familia yangu tunaendelea vizuri.
Oh, tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Emeka anaendeleaje?
Hajambo, yuko nje anacheza na wenzake.
Oh.
Okay, na baba Emeka?
Hajambo, ametoka kidogo.
Ah, unajua huu ni mwezi wa familia.
Oh. Yes. Yes.
Tulitamani tukute na baba Emeka.
Jema sana kama tumetoka kidogo.
Tukazungumza naye.
Yes.
Ametoka tu kidogo.
Okay.
Sasa katika kupita pita kwetu huko tukaona bwana leo tupitie kwa Mama Emeka.
Ndio.
Karibuni sana, nimefurahi sana wachungaji.
Asante sana
Asante sana.
Karibuni.
mtumishi.
Naam.
Kama ambavyo unajua Mama Emeka amekuwa ni mtu mzuri sana kanisani kwetu, anahudumu kwa viwango vikubwa sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo Mama Emeka, sisi tunakushukuru sana.
Sahihi kabisa.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Tumekuja kukushukuru, lakini kama ambavyo unajua huu ni mwezi wa familia, kwa hiyo tumekuja tuungane na familia yako
Yes.
Amina.
tumshukuru Mungu kidogo.
Haleluya.
Tungekuwa na Baba Emeka ilikuwa vizuri sana.
Ametoka tu kidogo, sijajua ameenda na wapi. Lakini sisi tuanze tu.
Ah, okay. Tuanze.
Basi sawa.
Basi sawa. Unajua wakati Bwana siku moja akipita pita na wanafunzi wake, basi kuna watu walikuwa wanapitia changamoto. Kuna mtu mmoja akawa na mapepo saba, lakini kuna watu ambao walikuwa na abudu, walikuwa wanatumikia mali zao. Kwa hiyo kuna mwingine anatumika kazi, tumikia biashara, tumikia fedha zake, anasahau kabisa mambo ya ibada.
Ni kweli.
Lakini sisi tunashukuru Mama Emeka, basi twende mbele za Bwana tukamwalike Mungu katika hili.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru juu ya familia hii, tunaiweka mikononi mwako, tunasema asante juu ya Baba Emeka na Mama Emeka na mtoto wao Emeka, tunamkabidhi mikononi mwako. Tunaomba Mungu wabariki na wazidishe. Baba, sisi tumekuja kwa neema yako na kwa uwezo wako, kila ambalo linainuka juu yao Baba Emeka na Mama Emeka, basi Mungu kawaepushia kwa jina la Yesu. Tunaomba haya, tunaamini kwamba Bwana kwa mkono wako utawasaidia, ukamwondolee laana, changamoto juu ya Baba Emeka za uchumi.
Ukambadilishe.
Tunakataa kila roho ya uharibifu, kila roho ya mapooza, roho ya umasikini na kila roho ambayo Mungu inawasukuma wanaume wasifike kanisani. Kuanzia saa hii tunatangaza kwamba Baba Emeka atakuja kanisani, kwa kuwa Bwana amesema, tazama nitamtuma mjumbe wangu aje usoni pako. Na sisi tunasema leo tumekuja kama wajumbe wa Bwana. Sawa Mama Emeka, eh? Baba Emeka atakuja kanisani.
Amina. Amina, amina.
Sawa eh?
Amina.
Tunasema atakuja kanisani kabisa kabisa.
Amina, asante sana.
Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Sisi tunaomba uturuhusu.
Mama Emeka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe baba.
Ah, Bwana asifiwe bwana. Tulikuwa tunaondoka hivyo bwana. Unaendeleaje lakini?
Oh, mimi naendelea vizuri sana.
Mbona uko mbali?
Nilikuwa nawasikia tangu huko nikija.
Oh.
Ah, Mungu
Nilikuwa na bashishi sana huko.
Ni neema ya Mungu na bila shaka Mungu bado ana mpango naye, kwa sababu umeona tumeingia, yeye hayupo, tumefanya maombi, yeye hajaonekana, lakini tunaaga tutoke na yeye ndo anaingia.
eh,
Manake bado Mungu anakusudi na yeye katika maisha.
Amina, amina.
Okay. Sasa Baba Emeka, sisi tumekuwa na Mama Emeka kwa muda mrefu sana na amekuwa ni mtu msaada mkubwa sana kanisani kwetu.
Mama Emeka huyo.
Mama Emeka, Mungu huyo mke wako. Sasa tukasema leo huu ni mwezi wa familia pale kanisani kwetu.
Yes.
Tukasema Bwana, leo twende kwa Baba Emeka na Mama Emeka tukawasalimie. Lakini tukamshukuru Baba Emeka kwa Mama Emeka. Kwa hiyo tunakushukuru sana juu ya Mama Emeka kwa huduma njema anayetuhudumia kanisani kwetu. Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Mungu awabariki sana.
Basi mtumishi, sisi tuwaache.
Haya, haya, asanteni.
Mungu akubariki sana.
Mama Emeka, umepata mtu mzuri sana.
Amina, amina, amina. Abe. Amina, amina.
Endelea kumtunza.
Basi nyinyi karibuni, karibuni, ila mzidi kuniombea watumishi.
Asante sana.
Maana huko nyuma sijajua, naomba mnibariki.
Mungu ameshatenda, Mungu ameshatenda.
Na Mungu ameshatenda Mama Emeka.
Amina, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Bado kidogo.
Mungu naomba ukambadilishe. Sijui, naomba Bwana ukambariki. Mungu naomba ukambadilishe. Vile vile ikaendelea kuthibitika kwako.
Mama Emeka.
Abe.
Wewe mbona kisirani? Wewe mbona uelewi? Yaani uko na ujinga mwingi kuliko hata mwanafunzi wa darasa la 4.
Kwa nini tena?
Nimekukataza usiende kanisani. Haitoshi, mwaleta hapa hapa.
Huoni baraka Baba Emeka, watumishi wamekuja nyumbani. Tena wametufanyia na maombi. Huoni hicho ni kitu cha baraka? Ni neema.
Maombi gani mbona mnafiki tu? Yaani ukiwa na maneno kwa mnafiki mnafiki tu. Kile kicheko cha wizi tu. Mimi nitawachekea wale. Haya basi, kama ni kwa maana mmetoa na sadaka hapa.
Hapana, maombi ni kitu ya msingi sana.
Kwani hasi ndo makanisa ya nyumbani sio mnaita, mnaleta mpaka hapa? Yaani makanisa kanisani haitoshi mnaleta hapa.
Ndio.
Na kama mnaleta ulichonikera zaidi ni kuorodhesha jina langu kwenye maombi. Mimi nahusikaje kwenye maombi?
Mungu akakutana na wewe akakubadilisha. Hivi uone hiyo hali yako sio hali ya kawaida.
Alafu unaponishangaa unanikera mimi wewe. Yaani kila siku mara leo nifungue kamba, mara leo nifunguliwe. Sasa hivi ananiambia tena mimi hali yangu sio ya kawaida. Hasa mimi nitakuwa mtu anaongea. Kwangu mwenyewe napangiwa muda wa kuingia. Kwangu mwenyewe jina langu linaorodheshwa katika majina yanayopelekwa huko. Ili iweje? Na ananikera yule mchungaji wako mfupi yule. Maana maombi yote ananimention mimi tu. Maombi yote ananimention mimi. Hawana watu wengine. Mbona ombaji wengine nasikia wametaja Mathayo, wengine wametaja Isaka, sijui wengine Yakobo. Kaingiaje Baba Emeka hapa anajulikana mimi kwenye Biblia Baba Emeka. Baba Emeka jina langu mimi ni la kifamilia, la ukoo Emeka, sijui nani. Au ni majina hayatajabu kwenye Biblia na kuomba Mama Emeka. Tusikosane.
Na zile nguo pale ndani nimeziona vipi?
Tena tayari nimekumbuka. Hilo ndio jambo la maana Mama Emeka ulisahau. Yaani kuna wakati unatakiwa upewe maua yako. Hilo tu. Zile nguo nilizisahau asubuhi pale. Lengo langu angalau nizipige pasi kidogo. Wanasema yule mti asikae kwenye upanga. Kuna mara kesho naenda.
Baba Emeka, watumishi wamekuja kicheko chote hiyo ulichotoa. Najua kesho tutaongozana kwenda kanisani. Tena una sehemu yako unataka kwenda.
Wewe tena. Usione mtu katabasamu. Unavuruga sasa. Nimekuchekea angalau tupate tu kula. Hii usiku tule kwa amani na nini. Tunajua mchaga bila bahati jambo aliendi. Nimekuchekea mke wangu, mambo yaende sawa Mama. Unaharibu shughuli. Piga pasi, punguza maswali.
Okay, sawa. Ngoja mimi nipike na mwanangu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, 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 hakuna na hata kuwepo. Haleluya. Basi tukae kwa heshima, ninamkaribisha.
Chapia makofi kidogo. Mbona watu wana wivu? Una wivu na Baba Emeka au? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kufufuka kwa Yesu tumeacha kila kitu pale. Kwa unapokaa kimya, maana yake kwamba unataka yale yaendelee. Unataka yaendelee, siendelee? Siendelee. Lazima niamini kwamba imefufuka. Naomba nimkaribishe kidogo Baba Emeka na Mama Emeka waje kidogo mbele hapa. Karibu sana watumishi wa Mungu. Mimi ninayo furaha tele na kanisa lina furaha tele kwa ajili ya Baba Emeka na Mama Emeka. Jamani, wamependeza eh? Wamependeza eh? Mungu awabariki sana. Hii ni wiki ya familia. Sasa Mama Emeka, tumefurahi sana.
Amina.
Umekuwa ni mtu mzuri, umekuwa ni mhudumu mzuri ambaye ukitusaidia majukumu, lakini leo tunafurahi tele kumuona Baba Emeka. Una la kuzungumza kidogo cha Baba Emeka?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Kuna muda nilikuwa nakata tamaa, kuna muda navunjika moyo, lakini Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Hatimaye leo amekuja kanisani na mimi sikutarajia kama alikuwa anakuja kanisani.
Ndio. Hatimaye amefika. Hebu mshangilie Bwana kwanza. Mtukuze Bwana kwa sababu amefika wapi? Dume, kidume, au sio Bwana? Baba amefika wapi? Amefika wapi? Basi ni muombe Baba Emeka. Baba Emeka, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kanisani. Na tumekuwa muda mrefu na Mama Emeka, na ulikuwa ukimwona akitoka kwenda kanisani kuja kwenye ibada, lakini inawezekana pia ulikuwa unajiuliza anakwenda wapi. Nini ambacho kilikusukuma Baba Emeka?
Yaani kiukweli kabisa, kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru sana Mama Emeka. Pastor, ukweli kwamba nilikuwa nikimkatisha tamaa muda wote sana baba Mama Emeka. Yaani kuna wakati nilikuwa ananitarajia, lakini mimi sionekani kwenye njia ambayo yeye alikuwa ananiona.
Okay.
Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba alikuwa haishi na mimi kama anaishi na adui. Ndicho ambacho namshangaa Mungu sana. Kwa hiyo niseme tu kweli, Baba Emeka sikuwa katika mstari sahihi, lakini pia sikuwa najua nafasi yangu kama baba kwenye nyumba.
Okay.
Maana hili somo la mwezi wa familia kwangu nilikuwa naona kama unazidisha madeni tu. Kwa hata leo kuwepo hapa, kwa kweli hata Mama Emeka mwenyewe hakujua, maana jana nilimwambia tuandaa nguo, kesho kuna mara naenda. Kwa hata kuniona hapa na aliponiuliza kwamba Baba Emeka, unajua hapo uko wapi? Nikamwambia tuendelee kupiga mtori, nyama tutazikuta chini.
Chapia makofi sana. Basi Baba Emeka, sisi tunashukuru sana.